Nafasi ya Mungu kwa mwanadamu yoyote ni ya muhimu sana, especially kwa kipindi tulichonacho. Mungu anahitaji watu wake wampe nafasi kwa kiwango kikubwa sana. Mtu anapoishi pasipokuwa na nafasi ndani yake ya kumweka Mungu, maanake huyu mtu yupo katika hali mbaya sana, yupo katika hali ambayo itamfanya asione matokeo, yupo katika hali ambayo itamfanya asilijue kusudi lake, yupo katika hali ambayo itamfanya asijue ni wapi pa kuelekea na ni wapi pa kuishia na ni wapi pa kujitenga napo. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 3:5-6, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Watu wengi kwa kipindi tulicho nacho wanaziamini akili zao, wanaamini fahamu zao, wanaamini uwezo wao, wanasahau katika uwezo wao na fahamu zao bado hawajafanikiwa kufika katika level yoyote ile. Ukijiona unaziamini akili zako, upo katika kiwango kikubwa cha kupoteza nafasi, cha kupoteza faida, cha kupoteza baraka, kwa sababu umeamini uwezo wako. Mungu kukupa nafasi ya yeye kuwa ndani yako, maana yake ni nini? Ni anataka akuone umekua na kuongezeka na kustawi na kuziona baraka. Na nikwambie kitu kimoja, Mungu ndiye anayetoa uhai katika maisha ya mtu. Mungu ndiye anayetoa muongozo katika maisha ya mtu. Mungu ndiye anayeleta faida na baraka katika maisha ya mtu. Na mtu gani anaweza kuyaona mambo yote yanatimilika? Ni yule ambaye amempa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yake. Sasa watu wengi hawataki kumpa Mungu nafasi ya kwanza, wanazitegemea akili zao, wanategemea fahamu zao, wanategemea mawazo yao. Mungu hakutaka uishi kwa namna hiyo, na Mungu hatamani kumwona mwanadamu anazitegemea akili zake yeye mwenyewe. Anapopewa nafasi katika maisha ya mtu, jambo la kwanza, huyu mtu anasimama katika eneo la ulinzi, ni lazima alindwe. Jambo la pili, huyu mtu anasimama katika eneo la baraka, ni lazima apokee baraka. Jambo la tatu, huyu mtu anasimama katika mpenyo, ni lazima eneo lolote anapotaka kulielekea, ni lazima apite, afanikiwe na aone mafanikio katika maisha yake. Na jambo la mwisho, ni lazima aone kibali, neema na baraka zikiwa juu yake. Katika kitabu cha Yohana 14:6 Yesu anasema mimi ndiye njia ya kweli na uzima. Maana kama yeye ni njia ya kweli na uzima, kila aliyempa nafasi huyu Yesu, kila aliyempa nafasi huyu Mungu yupo katika njia ya kweli na uzima. Uzima katika biashara, uzima katika ndoa, uzima katika mahusiano, uzima katika huduma, uzima katika eneo lolote lile ambalo unatamani kuona baraka. Yeye ndiye njia ya kweli na uzima.